Kuna vitu kwanza nataka kuviangalia. Kuna kitu tunaita makatazo ya kuoana. Makatazo. Hii ni mbili, makatazo. Sema makatazo. Makatazo ya kuoa au kuolewa. Wengi hapa, kuna wengine mko hapa mmekataliwa na wazazi wenu kuoa au kuolewa, na kuoa mwanamke fulani au kuolewa na mwanaume fulani. Jana nilikuwa nashughulika na kesi moja ambayo binti kijana anataka kuoa, ni mtumishi yule kijana, alafu nyumbani kwa mwanamke hawamtaki yule kijana. Sasa wakati nikampa rafiki yangu mmoja yuko, nikamwambia shughulika na hii kesi. Wakati yule rafiki yangu anashughulika na ile kesi, akaja kugundua ya kwamba yule binti kwao, huyo huyo binti, kuna mwanaume mwingine alishawahi kupelekwa, wazazi wake wakamkataa. Kwa na yeye wazazi wake wanamkataa. Sasa kuna makatazo ambayo ninataka tuiangalie hapa, ambayo wewe kijana kesho utakwenda utakutana nayo. Sasa kuna makatazo ya kibiblia. Hey, makatazo, sema makatazo. Haya makatazo yapo ya kibiblia ambayo yanaelezea kitu fulani ambacho ningependa tuone. Fungua Kumbukumbu la Torati 7:1 mpaka 14. Kumbukumbu la Torati 7:1 mpaka 14. Anasema nini? Deuteronomy 7:1-4. Anasema nini hapo? Okay, naomba nisome mimi. Anasema hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgash na Mwamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake. Anasema kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kwa watu wake, kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Sasa kanisa leo linatumia makatazo ya namna hii kuzuia watu wasioane na wengine. Sasa kuna kitu nataka nifafanue hapa, lazima ukielewe. Hofu ya Mungu hapa ilikuwa ni nini? Hofu ya Mungu ilikuwa ni nini? Nani anaweza kaniambia hofu ya Mungu hapa ilikuwa ni nini? Na anasema usiabudu miungu mingine ila mimi, kwenye amri ya ngapi? Usiabudu miungu mingine ila mimi, sio? Kwa hapa Mungu ana express amri ya ngapi? Amri ya ngapi? Na fahamu kitu kimoja, zile amri 10 zote kwa Wayahudi ni agano, sio kama sisi tunavyozitumia. Yaani Wayahudi walipewa kama nini? Agano, sio sisi tunavyotumia. Sisi kwetu zile amri sio agano. Wayahudi kwao ni nini? Kwa anapowaambia haya maneno anawazuia kuelekea miungu mingine. Sababu haya mataifa saba aliyoyataja hapa yalikuwa yanaabudu miungu mingine. Kwa anawazuia sasa, anawaambia usioze binti yako kwao, wala kijana wako asioe kutoka kwao, sababu watakengeusha mioyo yao. Kwa kuna makatazo yanayohusiana na Biblia, yanayohusiana na watu kuacha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo makatazo haya yapo, lakini huyo anayekufuata wewe ni wa namna gani? Tuna problem moja. Tuna problem moja kubwa sana sasa hivi. Tuna problem moja kubwa sana sasa hivi katika kanisa. Kuna madhehebu yanakwambia kwamba kwa mfano kuna kipengele hapa ambacho nitataka kwenda kuonyesha kwako. Kuna makatazo ambayo ni B sasa, makatazo ya madhehebu. Sema madhehebu. Kuna madhehebu hayaruhusu. Hayaruhusu. Hapa nikisema madhehebu ina maana kuna dini, sio?
Kuna madhehebu hayaruhusu watu wao kuoana na watu wengine. Kwa mfano, leo hii ukitaka kwenda kuoa Msabato, kuna Msabato hapa? Upo Msabato? Msabato haruhusiwi kwenda kuoa nje ya Sabato, ya Wasabato. Kwa kama ni binti anataka kuolewa, yule mwanaume sharti aconvert atoke kule aje kwa nani? Msabato. Kama ni mke anataka kuolewa, lazima yule mwanamke atoke kule aje kwa nani? Msabato. Ndio ndoa inafungwa. Kinyume na hapo kuna ndoa. Sasa hayo ni makatazo ya nini? Lakini ukiwauliza wale viongozi kwa nini mnazuia, watakupa sababu za ajabu. Sasa kinachotokea ni nini? Wanakuta kanisa, wana kanisa vijana wazinzi, waasherati, mabinti waasherati, lakini wamefungwa. Kwa sababu mimi nikitaka kuoa wewe, ukiniletea habari za Sabato sikuoi na kuacha. Kesho nini kitakutokea? Itakuwa mwasherati wa kawaida tu. Lakini kilichokufanya uwe mwasherati ni nini? Ni makatazo ya nini? Ya dhehebu na dini. Kwa mfano kuna askofu mmoja nilimsikia anatangaza kanisa lake, anasema mabinti zangu hapa marufuku kuolewa na nani? Na mtu ambaye sio wa dhehebu letu la Pentecost. Nikasema hiyo stupid. Na nikwambie, ukiona mchungaji anakwambia hivyo, kimbia. Fanyeje? Lala mbele. Hutakiwi kukaa hapo. Yaani ukiona mchungaji anakwambia usiolewe na mwanaume yoyote ambaye sio wa dhehebu letu, toka hapo, ondoka. Sababu dhehebu halijabeba kusudi la Mungu, ndoa imebeba kusudi la Mungu. Mmeelewa? Dhehebu haijabeba kusudi la nini? La Mungu, ila ndoa imebeba kusudi la Mungu. Katika ndoa kuna mapenzi ya Mungu. Katika ndoa kuna kusudi la Mungu la maisha ya hao watu wawili. Lakini sio dhehebu. Sasa kilichotokea kwa yule mchungaji ni kwamba mabinti wakawa hawaolewi na vijana wakawa hawaoi. Lakini wapo wapi? Ila wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe. Ndio kicho kinatokea. Kwa wakienda kuimba kwaya, haleluya, haleluya, anaangalia matiti ya mwenzie kwa sababu haoni nje ya pale alipo. Lakini ni makatazo yanayotokana na nini? Haya wameinvent wachungaji kwa tamaa zao, kwa hofu kwamba waumini wao watafanyaje? Watapungua. Sababu leo ukienda kuolewa na Mkatoliki, una transform, unatoka hapo unakwenda kwa Mkatoliki. Lakini kanisa linabaki kuwa kanisa, sababu wewe ukiolewa na Mkatoliki, kuna Mkatoliki ataolewa na wewe. Yaani MKKT akioa Mkatoliki, Mkatoliki atatoka kule atakuja kwa MKKT. Alafu kuna MKKT ataolewa na Mkatoliki atatoka KKT. Ukienda pale ukipiga hesabu unakuta jibu ni moja tu. Lakini tunachoangalia ni msingi wa kanisa. Ni msingi wa nini? Wa kanisa. Kwa hiyo dhehebu lisikufanye wewe ushindwe kuolewa kwa sababu tu wewe ni wa dhehebu fulani. Achana na hicho kitu. Sababu huyo mchungaji ana mke wake nyumbani. Unapopata msisimko, unapoona mtu anapita na katoto kake, unawatamania. Mchungaji amekufunga hapo, yeye anaishi maisha yake mazuri. Achana na hao watu. Hawatawasaidia. Si kama mnanielewa? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wewe mchungaji umetoa wapi kwamba dhehebu la oana na mtu wa dhehebu langu? Umetoa wapi? Where did you get that one from? Nani amekupa hiyo habari kwamba nikioa Mkatoliki mimi naenda, nikioa Mkatoliki nakufa kiimani? Kiimani kwa sababu umeshakufa kiimani tayari. Unajua kuna vitu vingine mkivifikiria sana vinauzi sana. Unaweza ukatamani umchape mtu makofi mawili. Yaani huyo anayekwambia nikienda kuoa Mkatoliki nitakufa kiimani, alafu mzinzi. Yaani unasikia bro, iko hivi chacha. Unasema mimi simama. Unasema mimi, yani mimi. Unasema mimi siwezi kuoa Mkatoliki. Huyu Mkatoliki siwezi kumuoa. Lakini huyu Mkatoliki ushamcheki mara kadhaa. Unasema umuoe kwa sababu ataua nini? Imani. Sasa imani iko wapi wakati ushafanya uasherati naye? Hapo mlishamalizana. Yaani mmevuka zaidi ya Ukatoliki, mmevuka zaidi ya kila kitu, yaani mmepita mbele, mmepita kwa juu. Sasa imani ipi ambayo wewe unasema unaitunza? Sio kama tunaweza kuelewana. Kwa kuna vitu vingine, na ndio maana nasema achaneni na dini. Dini kitu kibaya sana. Usijihesabie haki kwa mlango wa nini? Wa dini. Okay, wewe umezaliwa ukiwa dhehebu gani? Okay, wewe ulikuwa dhehebu gani? Leo umekuwa nani? Leo umekuwa dhehebu gani? Pentekoste. Unajua, ngoja niambie kitu kimoja. Mungu ana hekima sana. Yaani huyu ambaye unamuita wewe hajaokoka, Mungu amemkusudia awe na nani? Na mke, awe na nani? Na mume. Ni mapenzi ya Mungu huyo mtu awe hivyo.
Kwa ukisema mimi nikimwambia huyu, wewe umeshaolewa tayari. Sio? Huyu hapa, twende huyu hapa. Sasa huyu sawa, kwa sababu nimekaa mbele. Hem, njoo huyu hapa, tuendelee na huyu hapa. Huyu ana haki ya kufanyaje? Simama. Huyu ana haki ya kufanyaje? Ni mapenzi ya Mungu huyu awe na mke na familia yake. Ni mapenzi ya Mungu huyu awe na mume na familia yake. Kwa mimi mchungaji nitakaposimama hapa nitasema wewe ni Romani, huyu ni Mpentekoste. Nikisema wewe usioane na Mromani, maana yake nimewanyima nini? Haki ya nini? Ya kuwa, yani nimeyazuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Lakini hawa wawili wakikutana nje ya macho yangu wanadu. Lakini nasema siwafungishi ndoa, sikufungishi ndoa na mwanamke wa Kiromani. Je, huyu mwanamke wa Kiromani yeye sio mtu? Hana feelings ambazo Mungu naye amemkusudia awe na familia. Kuna mambo mengine nitawafundisha hapa, muachane nayo, yatawasaidia. Kuna watu leo hawajaolewa, wanazeeka kanisani kwa sababu mchungaji amesema wasioane na watu wa madhehebu mengine. Leo hawajaolewa, leo hawajaolewa, ila wanajiiba kaini. Na kwa kuiba wamekuwa wataalamu, wameshakubali eneo. Sasa unataka nini, unakataa nini? Kwa lazima na wewe ujichanganyishe akili zako kwamba hapa ninachoambiwa. Mimi mke wangu yule pale ni asili yake yule ni Mroman. Roman Catholic kabisa, pure Roman Catholic. Roman kabisa. Ukienda nyumbani kwao pale unakuta kuna statue ya Bikira Mariamu iko pale. Iko pale, wanaenda kuomba pale. Hivi nisingemuoa huyu mwanamke leo, yamkini hata hii huduma hapa isingekuwepo. Nisingemuoa yule akasema ni Mromani, hii huduma isingekuwepo. Ningepata kichaa na kwambia angenipasha kichwa akili, yani ningekuwa napata moto kila siku. Alafu nahudumia, namhudumia nani? Na kujaja hapa kusema Bwana Yesu asifiwe. Wakati kila siku napashwa kichwa kinapata moto, nasema jamani, huyu mwanamke ananivuruga, ananivuruga, ananivuruga. Lakini cheki kitu kile pale, kimetulia, kina vurugu yani. Yule pale yule. Hana tena hata hapa kuna watu hawamjui mke wangu. Nikionyesha mke wangu nasema, ndio mke wa mtumishi yule. Yani wala hawafanani, mnaanza mambo yenu yale. Wala hawafanani. Yaani mtumishi alivyo vile handsome, na mimi handsome mbali na hiki kipara, lakini mtaanza maneno mengi. Lakini no, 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 no. Mungu aliangalia moyo wake. Akanipa, akasema Gideon, huyu ndio atakuwa mke wako. Hanipi vurugu. Hana, yani hajui fujo. Hajui kulumbana, hajui ugomvi, hajui. Yuko hivyo hivyo mnavyomuona. Kama boga. Katulia pale. Sasa vipi angenipa cha kalamu? Yaani ningekuwa nikisimama hapa. Tunacheza wenyewe, hey, haleluya. Nikimwona yule anaingia. Haleluya. Jamani, hem subirini kidogo. Amen, maliza basi. Bwana Yesu anasema neno lake kutoka kwa Galatia. Jamani, ibada imeisha nyumbani. Tena kasimama kule, alafu kashika kiuno hivi. Hivi unafikiri nini kingetokea? Ungekuta hapa inaahirisha ibada, tunarudi wapi? Nyumbani. Kabla nije kula mkongoto hapa mbele. Lakini yule ni Mromani. Sasa kama yule ni Mromani, leo hii angalia ninavyo enjoy. Yaani hata tukumbuke habari ya Uromani tena. Unajua mimi nawaambia changanyeni na akili zenu. Mimi ni mtumishi, nakutana na watu wengi. Na kuna watu leo hapa hawajaolewa na hawatakaa waolewe kwa sababu waume zao waliokuwa wanapaswa kuwaoa wameshaenda kuoa sehemu nyingine. Eti huyu ni Mchaga, sio Mchaga, huyu Mpogolo. Mpogolo? Kwetu sisi tuwana na Wapogolo. Yaani ni kama Wachaga, kuna kabila moja inaitwa Machame, wametangaziana kabisa kama Wamachame sio sisi hatuoani na Wamachame, sio wewe. Watu gani hawaoani na Machame? Yaani Machame kwamba wafanyeje? Hawaolewi na Marangu. Marangu sio mtu. Wamegeuza. Angalia chuki hiyo iliyopo. Yaani kama nyumba yako wewe Marangu kajenga inaangalia huku. Akija ya Marangu inaangalia kule. Akija Machame inaangalia huku. Hawataki kufanana. Lakini waliofanya hivyo ni nani? Ni bibi zao. Babu zao ndio walitengeneza nini? Sasa kama Mungu mbingu imesema wewe Haika utaolewa na Masawe. Wa Machame wanaitwa nani? Mushi wa Machame. Utaolewa na Mushi. Mungu mbingu imefanyaje? Imeandika hivyo, imekubali hivyo. Alafu bibi anakwambia marufuku.
Hivi utamsikiliza nani? Bibi yako utaisikiza mbingu? Na at least uwe na neema ya kujua hiyo mbingu inasema nini. Alafu unasimama kwa kanuni ya bibi yenu, alafu unakuta hamuolewi. Sasa mbona sisi hatuolewi? Kumbe wanaume wenu wote wanatakiwa wawe wanane? Wa machame. Wanawake ndio wanaogopega sana wanawake. Kumbe ninyi wanaume hamuoi kwa sababu wanawake wenu katika ulimwengu wa roho wote wanatakiwa kuwa wa machame. Kwa kuna watu hawajaoana kwa sababu ya misingi ya dini, kuna watu hawajaoana kwa sababu ya misingi ya madhehebu, kuna watu hawajaoana kwa sababu ya misingi ya makabila. Unajua mimi ninachofanya nawafundisha hapa hivi vitu mtakutana navyo. Na wengine mmekutana navyo hapa. Unaambia hawa watu gani? Hawa Waluteri, hawa nini kwa lugha? Hawana Roho Mtakatifu. Pumbavu. Aliyekwambia hawana Roho Mtakatifu nani? Huyo Roho Mtakatifu ni wa kwenu ninyi. Biblia inasema unapompokea Kristo tu, Roho Mtakatifu anaingia anakaa wapi? Anakaa ndani yako. Mapenzi ya Mungu wewe uwe na mume, ni mapenzi ya Mungu yule awe na mke. Na kuna maombi tutaenda kufanya hapa baadaye. Kama hizo roho zipo, Mungu azifukuzilie mbali. Kesho kutane na mtu wako uende. Mimi nawaambia dini changanyeni na akili zenu. Unajua iko hivi. Musa, ukienda kusoma kwenye Numbers, Mungu kwenye kule mwanzo Mungu anamwambia Musa, waambie hizo wasioane. Unaona kama yeye tumesoma Kumbukumbu la Torati 7. Alafu Musa huyo huyo anatoka anaenda kuoa Mkushi. Huyo huyo Musa aliyepewa nini? Kanuni, anatoka anaenda kuoa Muethiopia. Alafu kosa wanafanya Harun na nani? Na dadake. Wanakaa. Sasa Harun njoo. Nani njoo? Mwanamke ndio mbea umejaa. Niite mimi Harun sasa. Niite mimi. Niite. Njoo, njoo, simama, simama. Niite njoo, njoo. Mpe mic huyu, mpe mic. Mpe mic. Sasa angalia. Yaani angalia kinachotokea. Niite, niite. Dada nini? Mseme Musa sasa.
Unajua Musa ameenda kuoa Mkushi.
Ish. Yesu wangu. Haiwezekani. Unaona wanaanza kumteta Musa. Huyu Musa si ndio alituambia sisi kwamba tusioane na wanawake wengine wala wanaume mataifa. Yeye anaendaje kwa Mkushi Mwethiopia yule mweusi vile anaoaje Musa? Wewe ndio sema mweusi, maana nyinyi kwa kuchambua ndio wenyewe. Sasa tunamchambua nani?
Musa.
Musa na nani? Alafu Mungu anashuka. Anasema hivi, nyinyi kati yenu nani ambaye mimi nasema naye moja kwa moja? Nyinyi wote nasema wewe na mwenzio unasema na wewe Mungu simama, simama Mungu. Njoo tu. Njoo tupashe mambo yetu hapa. Hem tuseme sasa. Unakumbuka yale maneno? Nani anakumbuka yale maneno? Nani anakumbuka yale maneno? Okay, sema hivi. Ninyi kati yenu nani nikitaka kusema naye nasema naye moja kwa moja kama mtumishi wangu Musa? Nyinyi nasema na nyinyi kwa ndio kwa nini mnamsema mtumishi wangu asema haya maneno?
Ninyi nani kati yenu ambao nikizungumza nazungumza nao zaidi ya mtumishi wangu Musa?
Kwa nini mnamsema?
Kwa nini mnamsema?
Mimi na nani sasa? Mimi ni kuhani, huyu ni dada yangu. Mungu kakasirika, kwa nini wanamsema Musa? Katoa, lakini huyu huyu Mungu ndio katuambia sisi kupitia Musa kwamba tusifanyeje? Tusioane na hao wanawake. Tunakosa? Tunakosa. Tukipita kwenye Torati tunakosa. Lakini kwa nini Mungu akaliona kosa? Sasa tulipomaliza pale, huyu akapata ukoma. Mimi Mungu alinihifadhi Harun kwa sababu na mafuta ya nini? Ya ukuhani. Kuhani hawezi kuwa na ukoma. Akiwa na ukoma kanuni ya kikuhani inabadilika. Sasa haya ni mafundisho mengine sitaki kuwafundisha hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nikahifadhiwa kwa sababu ya nini? Ya yale mafuta ya ukuhani. Kwa hiyo nikamwambia, nikarudi kumwambia Musa. Nikamwambia Musa, hebu nenda tuombee kwa Mungu amsamee nani? Amsamee huyu atoke na ule ukoma. Musa akaenda kumuomba Bwana, Bwana akamwambia nenda, akamwambia atoke nje ya kambi akaoge mara saba mara ngapi, ukoma wake na ukoma ukamtoka, akakaa nje ya kambi, baadaye akarudi. Kaeni. Si umeelewa? Sasa kwa nini Mungu anakuja na adhibu? Kwa nini Mungu tutaenda kuangalia wazazi wa Samson. Kwa nini wazazi wa Samson wamepata shida na Samson anapokwenda kuoa mwanamke wa Kifilisti? Kwa nini walipata shida wazazi wa Samson? Fungua Judges 14. Judges 14 anasema nini? Soma haraka Judges 14. Judges 14 ni Waamuzi 14 I think. Anasema nini pale? Anasema nini pale? Waamuzi. Nani amepata Waamuzi? Okay, 14 anasema nini? Hebu anza kusoma hapo mwanzo, anasema nini? Listen that, anasema nini?
Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna.
Akateremkia Timna. Ngoja kwanza, akaona nani? Mwanamke huko Timna.
Alafu akafanyaje?
mmojawapo wa binti za Wafilisti.
Mmoja wa binti wasionena kwa lugha, mmoja wa binti wa Kimachame, mmoja wa binti wa hao unaowatafsiri wewe. Akaona mmoja huyo, alafu ikawaje?
Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake.
Akamwambia nani? Sasa hiyo ni nafasi ya nani? Ya wazazi. Nitakuja kuifundisha kule mbele. Na ndio maana nakukataza usiende kujikabidhisha kwa nani? Kwa mwanaume. Lazima kuwe na utaratibu. Anasema akaenda akawaambia wazazi wake. Na sisi tunapotaka kuoa tunawaambia kuna watu ambao hawana wazazi ila wana walezi. Ni vizuri ukaenda kuambia wale walezi. Sawa vijana tuliopo hapa wa kiume, tumeelewana? Unapoona binti unataka kumoa, lazima ukamwambia aidha mzazi wako ama mlezi wako. Hata kama unajua ana tabia ya kufanyaje, ya kukataa, nenda kamwambie. Mwambie mimi nataka kuolewa, nimepata mchumba. Mwambie mimi nataka kuoa, nimepata nini? Kwa Samson akaenda kwa wazazi wake kwa sababu anajua kanuni inasema nini. Alafu anasema nini? Soma hivyo hivyo.
Akasema, nimemuona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe.
Ngoja kwanza. Samson anamwambia nani? Anamwambia wazazi kwamba wafanyeje? Unajua hiyo process ya kumpatia kumuoa inataka kufunua kitu gani? Endelea kusoma. Samson anajua ni anaweza kaoa, lakini lazima kuwe na ridhaa. Anasema akawaambia wazazi wake, nipatieni yule binti nimuoe. Maana yake nini? Anasema jamani, nimepata mwanamke wa kumuoa. Naomba mumridhie na mkanitolee nini? Mahali. Mahali inatolewa na wazazi kama wapo. Nitawafundisha hicho kitu, endelea. Anasema nini?
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako
Angalia hilo neno, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako. Alafu anasema nini?
au katika jamaa zangu zote
Sasa sikiliza, sikiliza. Anaposema ndugu kuna maneno mawili. Kwenye Agano la Kale Wayahudi walikuwa na uwezo wa kuoana ndugu kwa ndugu. Na ndio maana Sara na Abraham walifanyeje? Walioana. Abraham, Sara ni dada yake, baba mmoja mama tofauti. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo hakudanganya Abraham, hakuwa amedanganya alipokuwa anamwambia yule mfalme kwamba huyu ni dada yangu. No, ni dada yake kweli. Sababu ni baba mmoja mama, umeelewa eh? Unaelewa hiyo habari? Eh? Tutaomba baadaye, tutaomba baadaye. Tulia hivi, tutaomba baadaye. Unajua kuna vitu sitaki kuvianzisha hapa sasa hivi. Nilikuwa nasema hivi. Ibrahim na Sara ni mtu na dada yake, baba mmoja, mama tofauti. Yaani mama yake Ibrahim sio mama yake Sara. Sio kama tunaelewana eh? Sio tunaelewana eh? Kwa hiyo Abraham alimoa ndugu. Kwa hiyo walikuwa na tabia ya kuoana ndugu, ingawa baadaye walikatazwa. Na anaposema ndugu kwa tafsiri nyingine, maana yake ndugu kwa tafsiri ya nini? Ya taifa la Israeli, wanatoka taifa moja, kwamba ni ndugu. Alafu anasema nini?
hata uende kumuoa mwanamke kwa hao Wafilisti wasiotahiriwa?
Wasiotahiriwa. Sasa angalia, hawa ni wazazi wa nani? Hawa ni wazazi wa nani? Wa Samson. Wanamwambia Samson, hukuona mabinti wote katika Israeli mpaka uende kuoa huyo mwanamke wa Wafilisti ambao hawajatahiriwa. Maana yake nini? Amesimama katika nafasi gani hapo? Kasimama katika nafasi gani hapo? Kasimama hapa. Yaani kasimama katika nafasi ya dini. Yaani anaposema wewe Watson, hujaona mabinti wote kanisani hapa mpaka uende ukaoe Mkatoliki. Umeelewa maana yake? Umeelewa eh? Yaani tuko hapa, hujaona mabinti wote hapa ndani mpaka uende kuoa Mkatoliki. Na ndio maana mamake wazazi wake anamwambia, wewe Samson, hujaona wanawake wote hapa katika jamaa yako mpaka uende kuoa Wafilisti wasiotahiriwa. Lile neno wasiotahiriwa ndio brand ambayo wanapewa. Sasa huyu akitoka hapa akaenda kuoa mwanamke wa Kikatoliki, brand wanayopewa Wakatoliki ni kumwabudu nani? Bikira Mariamu. Sio? Kwa hiyo unamhukumu Mkatoliki kwa sababu anaabudu Bikira Mariamu. Hiyo sio nafasi yako wewe. Kwa hiyo wanasema unaendaje kuoa? Alafu Samson akasema nini pale?
Samson akamwambia baba yake, nipatie huyo kwa maana ananipendeza sana.
Ni ngoja sasa, hapo ndio tunapopishanaga na wazazi hapa. Yaani ndio umeshakolea. Kama umefika wapi sijui umefika, unajua wanasema umefika Kigoma, sio? Unajua kwa nini wanasema ule mfano? Yaani maana yake ukifika Kigoma ukitaka usirudi, kila unapoenda unatoa taaluma moja nyuma. Ili usiweze, kwa sababu utarudi tu. Zile taaluma, yale mataaluma ya reli yale ya Kibaki, maana yake unaweza kufanyaje? Ukapanda tena gari moshi ukafanyaje?
Ukarudi. Kwa hiyo kila unapoenda unang'oa moja, unatupa. Ili gari moshi lisio na nini? Na barabara ya kupita. Yaani ndio umefika hapo. So anasema nimerudia hilo neno, anasema nini?
Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo kwa maana ananipendeza sana.
Sasa ngoja hilo neno. Nisikilizeni vizuri sana vijana mliopo hapa. Hilo neno, tofauti ya Samsoni ni kwamba kutaka kwa Samsoni kumwoa mwanamke wa Kifilisti kulikuwa kumebeba kusudi la Mungu ndani yake. Na ndio kitu ambacho wazazi wengi hawakijui. Kuna muda utaolewa, kuna muda utaenda utaoa mwanamke ambaye wanamuona haqualify. Kule kutaka kwako kunakuwa kumebeba kusudi la nani? La Mungu. Sasa hapa Mungu alikuwa anatafuta kisa cha kuwapiga nani? Wafilisti. Kwa hiyo lazima Samsoni akaoe kwa nani? Kwa Wafilisti, ili atafute sababu ya kuwapiga Wafilisti kupitia Samsoni. Sasa wazazi wake Samsoni hawakuwa wameelewa. Hawakuwa wameelewa kwa nini Samsoni anataka kwenda kuoa. Hajaona wanawake wote katika Israeli. Kwa nini anataka? Soma hapo mbele anasema nini?
Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana,
Sasa sikiliza. Alafu malizia.
maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala wa Israeli.
Nisikilize vizuri sana. Iko hivi. Yaani anachosema hapa ni nini? Mungu alikuwa anataka Watson akaoe mwanamke wa Kiromani ili hawa wote awa introduce kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Anataka huyu akaoe mwanamke ambaye hana dini, ili yule mwanamke asiyekuwa na dini, Mungu anataka yule mwanamke awe na dini. Yule mwanamke asiyeamini, huyu akimoa ataamini. Hilo linakuwa limebeba kusudi la nani? La Mungu. Achana na haya mambo yenu mengine. Sasa sisemi vitu vingine, nitafafanua vizuri, maana msije mkanielewa vibaya. Kwa kuna muda Mungu anaweza akataka wewe uolewe na mtu fulani ili upitishe kusudi la Mungu kwenye hiyo familia. Sio kama mnanielewa. Yaani niwape mfano mmoja. Mimi mke wangu yule pale, siku moja tulienda South Africa kutembea. Watu tumeenda tukaenda kusali sehemu fulani. Yule mtumishi akasema, akamwambia yule mambo yao. Akamwambia, unajua kwa nini umeolewa na huyu? Alikuwa hajui. Akamwambia umeolewa na huyu ili kwenu wote. Huyu ana kitu cha kufanya na familia yenu ninyi. Sio kama tunaelewana? Yaani ndoa yangu mimi na yeye imebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Na hiyo nafasi ninaijua, ninasimama katika hiyo nafasi. Na sio nafasi ya kwenda kuambia okokeni mpendeni, ipo muda utakapofika ndio naifanya hiyo nafasi. Nafanya sasa pale muda ukifika nasema sasa Mungu anasema hivi. Anakubali yule mtu anaenda mbinguni. Mungu ana hekima sana. Mungu ana hekima sana. Achaneni na dini. Sasa hapa Mungu anatafuta kisa cha kuwapiga watu gani? Wafilisti. Sasa Samsoni lazima akaoe kule. Akishaoa, ndio maana anasema wazazi wake wakatoe mahari. Walipotoa ile mahari wakacheza sherehe, akawatega kitendawili. Wakasikia kitendawili akakishindwa, akapitia kwa mke wake. Mke wake akamuuliza Samson, akamwambia, akaenda akamwambia, asante ni mke wangu, amemwambia subirini. Akawatandika Wafilisti. Alipowapiga Samson, ni Mungu amefanyaje? Amewapiga. Alafu ile ndoa ikafia hapo hapo. Kule mbele anakuja anakutana na Delila sasa. Sababu yule alikuwa Delila wa kwanza. Na Delila anapomuoa Delila bado ilikuwa imebeba kusudi la nini? Kwa sababu ilikuwa lazima afe, na ndio maana Biblia inasema siku ile anakufa Samson aliwaua Wafilisti wengi kuliko siku zote alizoweza kuwaua. Kwa sababu gani? Walikuwa kwenye madhabahu wanamwabudu Mungu mwingine. Mungu akasema leo, anasema nitakufa na Wafilisti hawa wasiotahiriwa. Mungu nitie nguvu. God did that. Akawaua siku ile, aliua Wafilisti wote kuliko wote wengi kuliko wale aliowaua walipokuwa kiishi. Sababu ilikuwa kusudi la nani? Kwa kuna muda Mungu anaweza kukuletea mume, akakuletea mke. Usipoangalia, usipotulia, ukachunguza, unaweza ukapishana na hivyo vitu.
Na ndio maana hapa anasema kwa nini ukuona katika Israeli wanawake wote wapo hapa, uende kuoa hawa Wafilisti wasiotahiriwa. Sasa nimesema nafasi ya Wafilisti, neno Wafilisti wasiotahiriwa ni wale ambao wamedharaulika. Kwamba wewe unaendaje kuolewa na ile familia hawajasoma hata mtu mmoja? Umeona hicho kitu eh? Hawajasoma hata mtu mmoja. Unaendaje kuolewa kule? Baba yao hawajasoma, mama yao hawajasoma, sisi tumesoma, unaendaje kuolewa kule? Niwaambie kitu kimoja, kuna vitu mnabidi mtulie sana mvielewe. Lakini pia hawa wazazi hawa kuna makatazo, kuna muda watakukataza. Wanakuwa wamekukataza kwa sababu lile katazo limebeba kusudi la nani? Unajua mnaweza mkawa confused eh? Very interesting eh? Kuna muda mzazi huyo huyo atakwambia mwanangu usiolewe na huyu. Huyu usiolewe naye. Mimi wakati nataka kuoa yule mama hapa, nikamwambia tu baba mimi nataka kuoa. Akaniambia unataka kuoa sawa, niachie mimi. Kumbe babangu alichofanya akaenda akapeleleza kule kwao, akaja akaniambia mwanangu sikiliza. Hawa hawana shida kabisa. Yule mzee hana shida. Tatizo yule mama anakusumbua, atakufuatilia fuatilia sana yule mama ukishakuja kuoa. Anapenda sana kufuatilia vitu. Nikamwambia baba umetoa wapi? Nilivyokuja kuna nini? Nikaja kuona mama mkwe wangu mimi alikuwa anatupenda kweli yani. Anatupenda yani mpaka kuna muda anatupenda kweli yani. Ndio nikawa nimeelewa nasema mama mkwe kumbe baba alitoa wapi hiki kitu? Kumbe babangu alichofanya alikuwa spy. Akatuma wapelelezi. Empelelezeni ile familia kule wakoje. Kwa nilipooa na yule pale nikawa najua kabisa huyu kuna mlango wa mama utakuwa unakuja kuleta vitu. Nikamwambia siku moja, nikamwambia sikiliza, either umsikilize mama yako au unisikilize mimi. Sababu vinakuja vya mama mimi nasimama hivi. Vinamsumbua. Baadaye alipokuja kuelewa somo, yani tunadunda mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna muda mzazi anaweza kukwambia usiende kuolewa kule au ana sababu nzuri tu. Lakini wewe mzazi lazima umwambie mtoto sababu. Sababu kuna wazazi wengine ametembea na baba huyo, yani yule baba unayoenda kuoa kule wewe ni alishakuwaga boyfriend wake. Sasa nimekwambia sitaki. Mama funguka basi, sitaki kwa sababu gani? Sitaki kusikia. Why? Kumbe baba yake, baba yani si nitoleje mfano. Yani iko hivi. Yani mama yako na baba yake na yule kijana walikuwa boyfriend, mtu na boyfriend wake. Sasa wewe unaendaje kuolewa huko sasa? Sababu wewe ni kama mtoto wa yule baba pia. Na unaweza kukuta mtoto wake kweli. Sasa unakatazwa alafu upewe nini? Sababu. Ni vizuri ukakatazwa ukapewa na sababu kwamba no, hatuani na Wamachame kwa sababu bibi zetu walifunga hicho kitu. Hatuolewi na hawa kwa sababu hawa kwao ni wachawi. Kwa mwanangu ukienda kuolewa kule unaenda kuolewa kwenye familia ya nini? Ya watu wachawi. Utateseka. Kwa hiyo kuna makatazo pia ya wazazi yanaweza kama yamebeba kusudi la nani? La Mungu. Kwa lazima uwe na namna fulani ya utulivu kuelewa hichi kinachosema ni nini, ukapima ukaelewa. Kuna binti mmoja amekuja hapa, nimeongea naye hapa last time. Anambia mamangu mimi huyu anataka kunioa, kapeleka posa. Mama akakataa ile posa. Mwanaume wangu akaniambia kama mama yako anakataa basi tuendelee kuishi. Kwa hiyo yule binti akatoka pale na mimba akaenda kule akapata mimba, mama bado hataki waoane. Nilikasirika sana. Nikamwambia huyu mama namtaka niongee naye. Yaani wewe umemzuia binti yako asiolewe, kapewa mimba, kazaa mtoto. Bado hutaki afanyeje? Hivi unaelewa unapomkatalia yule mtoto asiolewe? Hapa I wish ningekuwa naongea na wazazi hapa. Yaani yule yani mtoto kapewa mimba na kijana. Mama hutaki aolewe. Hivi unajua unachokifanya kwa mtoto wako? Na binti huo muda tunaongea yuko kwa nani? Yuko kwa mwanaume. Yaani hata kama walikosea process waambie jamani, mimi sio kama nawazuia msioane. Rekebisheni process. Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kila kitu sawa, muendelee. Lakini hutoi sababu, alafu unasema mimi sitaki. Kwa hiyo ile posa nikamwita yule mama, akaniambia wameleta ile posa na sijawajibu. Nikamvutia pumzi, maana mimi nakasirikaga kuna muda. Nikamvutia pumzi, ngoja nimwache kiporo kwanza. Kuna siku nitakuja hapa nitamlandamua, ulandamua si ndio neno gani? Nitamvuruga. Kwa sababu anachofanya anawakosesha wale. Kama una sababu sema kwa nini hutaki. Sasa binti yuko kwa kijana, alafu hutaki. Na yale mambo anaendelea nayo kama kawaida. Sasa unapokataa, vipi yule kijana anasema sasa sikiliza. Rudi kwa mama yako. Rudi kwa nani? Kwa mama yako. Analeta kitu kingine anakiweka pale. Alafu wewe mama unarudi na mtoto na mjukuu. Alafu kule yenyewe mbovu ya tabu.
Unakuwa umemfanyia nini yule mtoto? Kwa kuna mambo wazazi wana, na ninyi kesho mtakuja kuwa wazazi. Kuna vitu kama hivi msije mkavifanya kwa watoto wenu. Sio tumeelewana? Mtakuja kuwa nani? Wazazi. Msije mkafanya vitu kwa watoto wenu. Mnawakosesha watoto wenu. Kuna mwingine anakuja anamwambia mtumishi, mimi nimeamua tu nibebe mimba. Sababu mama yangu hataki niolewe. Nimepeleka mwanaume wa kwanza kanikatalia, wa pili kanikatalia, wa tatu kanikatalia. Sasa nimeamua tu nibebe mimba. Sasa unajua nini? Beba mimba. Dawa yao ndogo tu. Na wanavyosemaga vijana, dawa yao ndogo, tupite shortcut. Wenyewe watakubali hawa. Kweli unachanua. Ukichanua maua yanaota. Lakini unakuwa umepita njia isiyo sahihi. Lakini wazazi ndio wanasababisha hivyo vitu. Sasa wewe utumie hekima. Na maana kuna muda ukiona mama anagoma, mtafutie hata watu. Mwambie, hebu nendeni mkaongee na mama yangu, kwa nini nataka mimi niolewe? Sababu mara nyingine inaweza kuwa ni roho. Unajua roho ya kutokuolewa au ya kutokuoa inaweza kaja mpaka kwa wazazi wako, eh? Unataka kuoa, wazazi wanakuambia hakuna kuoa, sababu hawana. Ni ile spirit sasa ina manifest ndani yao. Kuna watu wameolewa na kuwa kwa manati, yani wamepigana kweli kweli kuoana. Kuna dada mmoja anafanya kazi, akasema, mtumishi, yani mimi nilivyoana na mume wangu, yani haikuwa rahisi. Mpaka babangu akaniambia nitakulaani. Nikamwambia baba, wewe ni laani tu. Unajua mwanaume ni mwanaume tu, mshakuwa kwenye yale mapenzi. Wewe ni laani tu, baba wewe ni laani tu. Mimi naenda kuolewa na huyu. Sasa hivi yule mzee amekuja, ndio wanaomtunza, wanaomlea yeye na mume wake. Anaumwa yule mzee, kaumwa. Yaani sasa hivi mimi namfahamu kwa sababu ni mtu ambaye ninamjua. Wanamtunza yule mzee kanawiri sasa hivi. Lakini ni mkwe ambaye alikuwa hamtaki. Sababu ya kanisa lao lilikuwa linaitwa kanisa la uongovu sijui. Kwa hiyo hawaolewi watoto wao na walishaingia patano. Lakini leo hii wale watoto ndio wanamtunza. Kwa ninyi kama vijana kuna vitu lazima mvitazame. Ukikaa ukiona kwamba mzazi wako anakupinga usiolewe, usifanye fujo, tafuta njia. Mtafutie hata watu. Waambie nendeni mkaongee na wazazi wangu. Waende labda wataelewa, labda watasema sababu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kuna makatazo ya wazazi lazima pia mjifunze kuyafanyaje? Kuyasikia. Na mengine mjifunze kuyasikia, mengine mjifunze kuyapima. Sio yote mtayasikiliza na sio yote mtayapima. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tunaelewana watu wa Mungu. Si kama tunaelewana watu wa Mungu. Nadhani haya yatakusaidia wewe kuwa na ufahamu, kukuongezea kujua ninaenda kwenye situation hii. Hiki kitu most likely kinaweza kikatokea. How do I handle it? Na mara nyingi most often mnakuwa vijana mnakosa msaada, mnakosa watu wa kuwafuata kwa sababu hawa wachungaji wenu hawana time na ninyi. Ukienda kumwambia mchungaji, mimi nakutanaga na vijana sana. Kuna binti moja akaja akamwambia mtumishi, anamwambia mama yake, yaani mtumishi poa kweli, yaani huyu mtumishi sio kama yule unayenipelekaga kule. Anamwambia mamake, huyu mtumishi poa kweli, yaani mimi nimempenda na nitakuwa naenda. Sio yule unayenipeleka kule. Why? Yule unayepeleka mkali vibaya mno. Unaenda motoni kesho. Usipotii maneno ya Bwana. Motoni unateketea kabisa. Haiko hivyo. Kumbuka yule ni kijana. Vijana ni wakwenda nao taratibu. Ni kuwachukulia. Ni kuwasaidia. Yaani nikikutisha, unasikia apostle? Yaani ukinitisha mimi kwamba ukitenda dhambi unaenda kutuzimu na sasa hivi moto wa jehanamu unakusubiria na kupoteza. Kumbe Yesu alikuwa anafanya, Yesu alikuwa anaenda kukutana na watu gani? Na wenye dhambi. Anasema mganga hawatibu walio na uzima, wagonjwa ndio wanawafuata. Kwa nini aliwafuata wale? Anasema na hawa kondoo waje kwenye zizi langu. Lazima uende kwa utaratibu. Kwa vijana wengi leo mmekosa watu wa kuwashauri baadhi ya vitu, watu sahihi wa kuwashauri. Kwa sababu na sisi watumishi tumekuwa very busy. Tumekuwa nini? Tumekuwa very busy, busy kupita kiasi. Wewe lini umeenda kumwomba ushauri mchungaji wako akupa nafasi? Lini umetaka mchungaji mnishauriane na wewe? Lini umeenda? Hujawahi, hujawahi. Kwa nini hujawahi? Hayuko available au? Eh? Kwa nini uhitaji ushauri kutoka kwake? Wewe lini umeenda kwa mchungaji ukamwambia mchungaji mimi na shida hii na hii na hii? Lini umeenda kwake? Kwa nini hujaenda? Eh?
Basi alivyo tu mchungaji. Yukoje yani? Mkali mkali naye. Unaona, anasema basi alivyo tu mchungaji wangu mkali mkali, kwa hiyo siwezi kwenda kwake. Umeweza kuelewa? Wewe lini umeenda kwa mchungaji wako kuomba ushauri? Kwa nini hujaenda? Mkali. Wewe umejuaje kama mkali? Anaonekana tu. Sasa huyu akiwa na jambo lake hapo anaenda kwa nani? Yaani ile tu kumwambia mchungaji nimepata nani? Mwenza. Umemtoa wapi? Umemtoa wapi kivipi? Kwani wanatolewaga wapi mchungaji? Si wanapatikana tu barabarani, wako wengi tu. Sasa kesho ataenda kwake tena. Kuna namna fulani lazima iwepo. Si tumeelewana eh? Yaani kuna namna fulani lazima iwepo. Ukiwa na tatizo lolote usikae nalo wewe. Tafuta mtu ambaye anaweza kukupa msaada. Ukiwa na changamoto ya mahusiano, tafuta mtu sahihi, atakushauri sahihi. Na muombe sana Mungu unapotafuta mtu wa kukushauri. Sababu kuna wengine ukienda kwao ni maagent. Ni nini? Atakwambia huyu anachokusumbua si za tu. Za tu pate mtoto wenyewe hao watakuoza, subiri uone. Yule fulani nilimshauri hivyo akafanya hivyo. Eti kesho unaenda unakula mkenge. Na mimi nitawashauri tu mabinti, niseme kitu kimoja kwenu. Yaani msiwe mna tabia ya kufunua nguo zenu kwa vijana. Huo ndio ukweli wenyewe. Hello. Boo. Jitunzeni. Yaani wanaume wako hivi. Mwanaume unapomfunulia utupu wako kesho. Hey. Yaani unafahamu simu yako ina charge eh? Sasa hii inasoma 100. Hapa 100 hajakugusa yani. 100% charge, full charge. Hajakugusa. Ukimfunulia utupu wako inategemea na atakutana na nini huko. Inaweza kashuka 50, 30, 20, 5. Itategemea amekutana na nini huko. Kwa hiyo ukifanya kosa la kufunua utupu wako kwa mwanaume, value yako inashuka, thamani yako inashuka. Na ndio maana kesho ukimpigia simu, hane apokee. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Eti brother, kwa nini? Amesha kujua. Mwanaume ana shida na wewe pale ambapo hajakuona. Yaani ukivaa jeans tight inakuwa tight kweli. Yaani ukivalia, yani ukiweka hiyo style nini unaita? Hiyo hapo kama ile pale. Njoo hapo, simama wewe. Hiyo inaitwa nini? Bobi Wine au nini inaitwa? Hii inaitwa nini? Chungulia nini? Maana imeviziba upande mmoja. Eh? Utumbo. Hii inaitwa utumbo. Yaani huu utumbo mwanaume akiuona huu utumbo ataupenda kabla hajakujua. Ataupenda vibaya. Akisha kujua nakwambia utumbo utakuwa utumbo kweli. Kwa lazima mjifunze kujihifadhi. Lazima mjifunze kufanyaje? Kujihifadhi. Yaani mwanaume akikupitia tu thamani yako inashuka hapo hapo. Na ndio maana kesho wengi mmekuwa kwenye mahusiano hapa. Angalia sitaki kuwafunua funua hapa. Ngoja niache tu. Lakini alipokucheki tu, kesho unapiga simu inaita. Message ile asubuhi, hane umemkaje? Haipo. Sasa labda yuko busy. Saa 6 hamna kitu. Saa 7 hamna. Ngoja nijaribu mimi, hamna majibu. Sasa nini kimetokea tena? Na mapenzi yote yale. Kesho umsikii tena. Sijui mnafanyaga chacha. Why? Kwa sababu mwanamke lazima ujistiri. Lazima ufanyeje? Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani mbele za nani? Za Mungu. Kwa usipojisitiri unapoteza value yako. Value yako mwanamke iko, binti, value yako ipo mwanaume anapokuwa hajakugusa. Nyie endeleeni kutestiana tu. Test, test, negative, positive. Alafu uone nini kinatokea. Na wengi wenu mpo hapa, na wengine mpo. Mmeachwa kwa sababu mlipofanya ngono tu mwanaume anapotea kesho. Kwa nini anapotea? Thamani yako haipo tena. Yule ambaye anasema yani silali bila kuongea na wewe, kesho analala bila kukuona wewe. Ghafla. Why? Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Sawa? Mwambie huyo kijana Kama unataka kunioa mimi, fanya utaratibu. Hata waposa tu. Sawa? Na hata akikubali akifanya vitu vyote bado kuwa mbishi. Kwa nini? Na maana siku hizi ukimkubalia tu kesho unasikia sasa unafahamu pale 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 pembeni pana guest fund, tukutane pale. Kesho lazima kutest. Sasa kwa nini wewe usimtest kivingine? Mungu atusaidie sana. Jihifadhini. Hakuna mwanamke mbaya. Hakuna mwanamke, yani hapa angekuwa mwanamke mbaya kweli kweli, alafu tunapangwa wanaume watatu, tungeuana. Yaani sura mbaya, body kama mpira hivi. Sio? Alafu awe mmoja, alafu sisi wanaume tu watatu. Tutatoana macho. Alafu mwenye nguvu ndio atakayemtoa yule mwanamke. Kwa hiyo hakuna mwanamke mbaya. Wote ni wazuri. Kwa hiyo wewe ni mzuri, usijitazame hivi ukasema au kwa sababu mimi mwili wangu kama puto. Au mimi kwa sababu si niko. No, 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 no. Wewe ni mzuri mbele za Mungu. Na Mungu anatazama nini? Moyo, the heart. Na ndio maana kuna watu wanaoa wake, wengine wanasema, yani huyu jamaa hakuona kabisa. Yaani hakuona. Na kama wanajua sasa sema angemuoa yule white yule pale, white. Angemuoa yule white pale, mami yule mbona alikuwa anafaa kabisa. Kwa nini kaenda kwa lile hii kitu gani kile kaoa? Kama ni dudu si ni dudu, alieleweki eleweki kaoa. Lakini no, ni moyo wa yule mtu tofauti na wa white. Kama wewe unataka baki na white, mimi nabaki na huyu. Sababu nikibaki naye nina maana. Kumbuka mume utakayeenda kuolewa naye au mke utakayekwenda kuolewa unaishi naye for the next many years. Ukilala ukiamka yupo. Sio kama tumeelewana? Yaani haondoki, yupo pale. Kwa lazima pia uoe mtu ambaye utamfurahia kutoka wapi? Kutoka na moyoni. Sio kwa sababu ya vitu alivyo navyo, moyo. Anakufurahia, anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naombeni sana vijana mliopo hapa, yaani mkawe wa tofauti huko mtaani mkirudi. Sawa jamani, eh? Mkawe wa tofauti kwa sababu gani? Ni mapenzi ya Mungu hata ninyi muwe na waume na vijana wa kiume muwe na wake. Ila tunasimamieje, tunatembeje katika hayo? Mungu atusaidie sana. Sasa haya makatazo mawili ni makatazo ambayo leo yametuzuilia sisi mambo mengi tusiyapate kwetu. Vijana hawakuoa wala wa kike hawakuoa wala wa kiume hawajaoa kwa sababu ya hayo matafsiri. Kuna mstari mmoja kutoka Wakorintho wa pili, 6 unazungumza habari ya kufungiwa nira na wasioamini. Mnafahamu huo mstari eh? Mnafahamu huo mstari? Huu mstari unasema msifungiwe nira pamoja na wasio nini? Wasioamini. Ule mlango wa 14. Hebu soma kuanzia 14, anasema nini? Na huwa wachungaji wengi tunautumia, lakini tunautumia sahihi. Anasema nini kwenye huo mstari?
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Wasiofanyeje?
Wasioamini.
Okay.
Kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini?
Okay, anayeamini anasema gani pamoja asifanyeje? Unajua huu mstari, ukiusikiliza huu mstari, kuna watu wanasimamia huu mstari kwa kuzuia watu wasiolewe wala wasioe. Kuna kijana mmoja alikuja hapa siku moja akaniambia kanisani kwetu wanatuzuia, kwa nini unaenda kuchangamana na wasioamini? Yaani kwamba wao wameamini sana kuliko hasa, lakini mimi nikija hapa nabarikiwa kuliko kule. Sasa huu mstari unatumika sana kuzuia watu wasioane hivyo. Unatumika sana. Sasa ni nani asiamini kwako wewe? Amwamini nani? Ukisema ni Mromani, Mromani hamwamini Mungu. Ukisema ni Msabato, Msabato hamwamini Mungu. Sasa asiamini ni yupi? Don't take things out of context. Asiamini ni yupi? Sasa fungua Wakorintho 7. Wakorintho wa kwanza 7:12. Wakorintho wa kwanza 7:12. Anasema nini hapo? Anasema nini?
Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini.
Mke asiyefanyeje? Ndugu, anaposema ndugu maana yake ni ndugu katika Kristo. Ana mke asiyefanyeje? Sasa ule mstari kule anasema msifungiwe nira pamoja na watu gani? Maana yake nini? Kwa nini Biblia inajiconfuse? Mmeelewa ninachokisema? Mmeelewa ninachokisema? Yaani kwenye Korinto ile wa pili 6:14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasio nini? Amini. Hapa anasema nini? Soma tena, anasema nini?
Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini, na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache.
Nawaambia mimi, Mke asiyeamini, Asifanyeje?
Asimwache.
Alafu anasema nini?
Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini, na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe.
Endelea.
Kwa maana yule mume asiamini hutakaswa katika mkewe.
Sasa ngoja hapo hapo. Mume asiyeamini anatakaswa kupitia nani? Na mke asiyeamini anatakaswa kupitia nani? Sasa asiyeamini ni nani? Umeona hiyo confusion eh? Na hii confusion iko kwenye kanisa leo. Kwa hiyo kuna watu wanatafsiri mstari ule wa Korinto wa pili 6:14 kama asiyeamini ni yule ambaye haneni kwa lugha, ni yule ambaye sio Mkristo, ni yule ambaye hasali, ni yule ambaye haendi kanisani, ndio asiyeamini. Lakini hapa anatuambia nini? Sasa unaweza kuwa confused. Sasa hapa maana yake ni nini? Lazima urudi kwenye context ile ya Wakorinto wa pili 6:14, anazungumza na watu gani pale, na pale anafafanua wasioamini ni kina nani. Pale anasimama katika nafasi ya taifa la Israeli, anazungumza na Wayahudi. Wazazi wako wote wanaamini. Baba yako na mama yako wote wanaamini. Walivyokuwa wanakuzaa wewe walikuwa wameokoka? Walikuwa wameokoka? Walikuwa wameokoka? Sasa leo hii wewe unakuja unasimamiwa kwenye hiyo nafasi. Na ndio maana wamekuzaa wewe. Alafu wewe unakuwa mchungaji unasema usioane na wazazi wako wenyewe hawajaamini mpaka huo muda unasema haya maneno. Lakini wako pamoja kama nani? Kama mke na mume. Nisikilize mtu wa Mungu. Ndoa ni kitu cha kuangalia sana. Kuna hekima kubwa sana katika ndoa. Kuna hekima kubwa sana katika ndoa. Tusichukulie Biblia light light juu juu tu alafu tukafungana nayo hapo tukachana nayo. Na leo ninakufundisha haya maneno kwa sababu utakutana na hivyo vitu kesho. Utakuwa confused. Sasa ukisimama kwenye dini alafu ukatumia mistari kama hii, hivi mtu akikusomea huu mstari akausimamia huu, alafu hujakutana na hiyo Wakorinto 7, nini kinaenda kukutokea? Tutamwambia huyo mvulana kwamba nyinyi hamwamini kule kwenu. Utamwambia huyo mwanamke nyinyi kwenu kule hamwamini. Maana yake ni nini kwako? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini haya makatazo yanatokea? Sababu ya haya makatazo, sababu kubwa hii ni B. Sababu kubwa kwa nini kuna makatazo? Kuna umuhimu, kuna hekima iko katika hayo makatazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza ni kwamba imani moja inaweza ikafa. Inaweza ikafanyaje? Uwezekano huo ni mkubwa sana. Yaani kwamba unapooana na mtu, unapooana au kuolewa na mtu mwingine, kuna uwezekano mkubwa wa imani moja kupata shida. Hilo lazima mlijue. Na ndio maana wanaweka hili katazo ili kusaidia existence ya dini. Yaani unasikia jamaa wanaunguruma saizi eh? Hao ukisema unao hao watatu au watano, 1 2 3 4 5, mabinti hawa wakija kuolewa na upande huu wa kwetu sisi, watano kwa watano, ina maana hawa wametoka wapi? Wote wamekuja huku. Hii dini itaendelea kuwa na watu, itaendelea kuwa na watu, na ndio maana kanisa lina protect hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama mmenielewa? Yaani assume hawa wote, hao jamaa wanaonguruma saizi huko, eh? Wote wako watano jumla. Alafu mabinti wao wakaja wakaolewa na hawa. Unafikiri dini itaendelea?
Itaendelea? Haiwezi kuendelea. Na ndio maana leo kanisa linakuzuia wewe usifanye, lakini wamezuia bila kuwa na nini? Maarifa. Wametua, they just being greedy. Sababu nia ni nzuri ya kuprotect kanisa lisifanyeje? Lisije likafa. Na ndio maana unakuta kuna wengine wanapewa hela kuja kuoa mabinti wa Kikristo kwamba wabadilishe dini wawe nani? Waislamu. Wanapewa hela. Kuna matajiri hapa mjini wanawapa vijana wao hela, sasa nendeni mkaoe mabinti wa Kikristo wengi, wabadilishe, wasilimisheni waje wawe Wakristo. Nia yao ni nini? Ni ku extinct Ukristo. Sababu leo mabinti wa Kikristo wakiolewa na Waislamu, watoto wanakuwa nani? Si umeelewa eh? Kwa kanisa lina protect kwamba yani linaweka vikwazo kuto kuruhusu hiyo hali ikatokea kirahisi watu wakaenda wengi. Yaani kwa mfano leo hapa tungesema hakuna tatizo kwa wana hivi hapa, asilimia kubwa hapa mngekuwa mmeolewa na Waislamu. Kubwa mngekuwa mmeolewa na Waislamu. Uongo kweli? Kwa sababu wangapi wamefuatwa na Waislamu hapa? Kutaka kuolewa. Just raise your hand. Wewe, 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 wewe. Nani mwingine? Muislamu. Wewe, Yule kule. Mwingine nani? Wewe hapo, wewe hapo. Wewe hujafuatwa. Mwingine aliyefuatwa na Muislamu nani? Kwa hapa hawa walionyosha mikono wako kama saba hivi. Bado ni wengi sana. Sasa vipi leo tungekuwa tunasema no problem unaweza kuolewa na Muislamu? Ina maana hawa tusingekuwa nao hapa leo, wangekuwa wameshaenda huko. Sasa hawapo hapa. Leo wanapiga na wenyewe hiyo. Lakini kwa nini wako hapa? Kwa sababu kuna protection imefanyika kwa hiyo njia. Kwa eneo la mahusiano, na ndio maana unaweza ukawatoa wao kule ukawaleta huku. Umeelewa eh? Na kitu kimoja nataka niwafunulie. Kuna watu hapa unakuta wewe kila anayekufuata ni Muislamu. Kila anayekufuata ni Muislamu. Ukichunguza kule kwenu utakuta mna intermarriages na Waislamu. Hiyo roho inawafuatiliaga watu. Hamjanielewa bado? Yaani unaweza kukuta mimi kila asilimia kubwa ya wasichana ninaokutana nao ni wa Kiislamu. Ukipeleleza sana utagundua kule kwenu walishawahi kuoana hivyo. Si mnanielewa? Utagundua walishawahi kuoana hivyo katika ukoo wenu, kisha tokea hicho kitu. Kwa ile roho inakufuata na wewe utakuta unapita humo humo. Kwa lazima kila mmoja achunguze asili ya kwao ya mahusiano ikoje, yani tabia za kimahusiano. Yaani rudi kwa baba yako na mama yako, babu yako, ukoo wenu, chunguza wanapokuwa kwenye mahusiano nini kinawatokeaga. Na ndio kitu ambacho Wakristo wengi waga wafanye. Na ndio maana matatizo yao wengi hawaelewi yanatokana na nini. Hata leo hapa ninapofundisha hiki kitu, kaa tafakari. Umesikia? Tafakari. Yaani eneo la mahusiano, ukoo wenu una tabia gani kwenye mahusiano? Kuna kitu utakiona kitakusaidia. Na unaweza kukuta na una struggle hapo hapo. Na hujagundua kile kitu kama ni nini, kama ni roho. Kuna watu hapa kwenye familia zao, yani kwao mabinti wako wanne, ili waolewe ni mbinde kweli kweli, lazima wapigane kweli kweli ndio waolewe. Kwa hiyo ukichunguza ukiona hicho kitu, jipange na wewe, pambana, kesho unaolewa. Kwa lazima uchunguze hizi tabia kwamba kwenye familia yenu hii eneo la mahusiano na uchumi nini kinatembea. Kama baba yako alikuwa maskini, babu yako maskini, ujue na utapita humo humo. Sasa unafanya kazi gani kutoka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu hamtaviona kama hamna tabia ya kuvichunguza. Rudi muangalie mama yako. Mama yako ameishi vipi na baba yako? Wazazi wao wameishi vipi? Na wewe unaweza ukajikuta upiti mbali sana na unapopita mama yako. Kuna watu mpaka wazalie nyumbani ndio waolewe. Yaani lazima uzae kwanza alafu ndio unaolewa. Sasa wewe ukigundua hicho kitu usipite, geuza hicho kitu. Haleluya. Kigeuze kwa jina la Yesu Kristo. Sababu ukipita hapo kwako ni hasara bado. Umekuwa umefeed ile spirit, umeipa chakula. Kuna watu hapa mnafuatwa na waume za watu. Yaani akitoka mume wa mtu anakuja mume wa mtu. Akitoka mume wa mtu anakuja mume wa mtu. Hey. Rudi kachunguze, kwa nini anakuja nafuatwa na waume za watu? Why? Unaweza kukuta mama yako, bibi yako, shangazi yako mmoja, hiyo ilikuwa ndio kitu chake hicho. And you are partaker of that. So you must rebuke that spirit. Lazima uikatae hiyo roho. Sio kama mnanielewa?
Kwa sababu msipofanya ili eneo litawasumbua sana, mtakuja kupata shida sana hapa. Hapa. Mtapata shida sana. Mimi nakutanaga na hao watu. Ambia mtumishi, kila mwanaume anayenifuata mimi ni mume wa mtu. Na mwingine anapenda tu waume za watu. Yaani kila anapokaa yeye hataki kijana yoyote, hata uende pale na mustache kama nini na six pack zako hakutaki. Anataka mume wa mtu tu. Why? Ni spirit imo ndani yake. Sasa wewe kijana leo unapoanza kutembea na mume wa mtu umeshaharibu maisha yako. Sababu unaharibu ndoa ya mwingine, wewe huwezi kubaki kwa salama. Sio kama mnanielewa? Yaani wewe binti uliopo hapa, kama unatembea na mume wa mtu mwingine, acha. Sababu hicho kitu kitakuzuilia wewe kuolewa. Na ukifanya hivyo kuna watu watakufanyia wewe vitu hivyo hivyo. Na kijana kama uko hapa, achana na wake za watu. Maana mnaitwa Serengeti. Wewe umekuwa Serengeti kwani? Na vijana siku hizi wamekuwa wavivu kwenye eneo la uchumi, kama Mungu akatupa ndafundishe. Wamekuwa wavivu, wanategemea mashuga mami apostle. Yaani kijana anategemea alelewe na nani? Na mwanamke. Binti akiwa na kazi, akiwa na kigari chake, hapo ndio wataenda, watajipeleka. Vijana, msio hapo nyinyi mliopo hapa leo. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Fanyeni kazi. Msiende kwa sababu binti ana gari, anafanya kazi CRDB, basi unaenda pale ane uongo mtupu. Ili upate vitu vidogo vidogo. Na kunaweza kuwa hata hela ya kodi inakushinda. Kwa sababu yule binti ana kanyumba unataka uhamie kwake. Akija wewe mfukuze. Si mnaelewa? Fukuza. Ana nini cha kutoa? Ni sawa ameletwa na Bwana. Sio kila mtu kaletwa na Bwana. Hana pa kukaa. Hana sijui nini. Hana mbele wala nyuma. Ni kweli tunajua unataka kuolewa, lakini kuwa careful. Tumeelewana watu wa Mungu? Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo haya makatazo moja B hapa ni kulinda imani. A, kusafeguard imani ya hiyo dini husika. Na kila dini na watu wake na ina taratibu zake kwenye inapofika kwenye hilo eneo. Lakini ya pili ni kuzuia magomvi ya kiimani. Sema magomvi ya kiimani. Magomvi ya kiimani. Sawa. Hii inaweza ikazuia magomvi ya kiimani. Kuna hofu, na hiyo hofu inaweza kabeba ukweli, lakini pia inaweza sibebe nini? Ukweli. Kwa hiyo unaweza ukawa una hofu ya kuolewa na Muislamu kwa mfano. Lakini ile hofu yako inaweza kuwa imebeba nini? Ukweli ndani yake. Lakini pia inaweza sibebe nini? Ukweli ndani yake. Sio kama tunaelewana? Inaweza kabeba ukweli ndani yake kwa sababu mtakapooana na mtu wa namna hiyo ni kweli utapata matatizo. Lakini pia unaweza kuolewa na mtu kuna binti mmoja alikuja hapa siku moja. Akaja akaniambia ana katoto kipindi niko nafanya huduma nyumbani. Akaniambia mtumishi, nimezaa na Selemani huyu, Selemani yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia basi sasa kama umeshazaa unafanyaje? Unampenda sana? Nampenda lakini muuni kweli yani. Umeona? Nikamwambia basi kama muuni, kuna kipindi akaja akaniambia namwacha, namwacha, namwacha. Nikamwambia kamwacha kwa jina la Yesu. Kwani alimwacha? Anarudi mara pili sasa, mtumishi, tunataka tuoane na huyu. Sasa angalia, yani 4 years back, miaka 4 imepita ndio anaeleza habari za Selemani. Mwaka wa 4 anakuja ananiambia mtumishi, yule bwana anataka tufunge ndoa. Nikamwambia naomba uniletee huyo kijana. Alimleta bwana. Unajua wako serious, unaona unaoa. Kuna vituko unaweza kufanya mpaka kila mtu akashangaa. Selemani katia timu hapa, kaja hapa. Tena yule Selemani, kuna mtu mmoja sio nilikuwa na nani, nilikuwa namwombea hapa. Alikuwa na babu yake yuko ndani. Babu yake spirit ya mzee ikawa inaweseka hivi za hapa. Babu alikuwa ndani sasa. Nikamwambia Selemani, unataka kumuoa huyu binti? Akasema ndio nataka kumuoa. Nikamwambia uko serious? Akasema ndio mtumishi, mimi kwa sababu huyu binti nimezaa naye mtoto na mtoto sasa hivi mkubwa, na mimi nishakuwa na wanawake wengi, lakini naona huyu ndio anayenifaa mimi. Kwa hiyo niko tayari kumuoa. Nikamuuliza binti, uko tayari kuolewa na huyu? Akasema mimi niko tayari mtumishi, kwa sababu ninaenda wapi sasa mimi hapa? Maana yake anashindwa kumalizia neno moja tu. Neno gani? Malizia. Na nishazaa. Sasa naenda wapi sasa mtumishi hapa? Na ndio ishakuwa hivi. Yaani maana yake nishazaa. Yaani nikishazaa mwanaume gani anakuja kunioa mimi na katoto haka? Kaselemani. Kwa hiyo akasema, nikamwambia okay, una wazazi? Akasema mimi na walezi. Nikamwambia nenda kwa walezi Selemani, tafuta mahali. Tafuta mahali peleka kule. Nendeni mkaoane mnakojua, kama ni Bomani, kama ni wapi, mkaoane mnakojua. Nikawa send off. Nilichokuwa nazuia pale ni nini?
Unaweza ukanihukumu, sio? Kirahisi sana kusema ya astaghfirullah. Mtumishi anaruhusu je? Mtumishi huyu mtumishi huyu sio mtumishi wa Mungu huyu, anaruhusu je? Nilichokuwa nazuia hapo ni nini? Miaka 4 imepita, binti kaja na katoto kachanga kadogo, ana mapepo ya kutosha. Yametoka ile mapepo akaendelea kuja akafunguka. Mwaka wa 4 ananiijia ananiambia yule baba tumekubaliana hivi. Nikamwambia naomba nimuone huyu mtu. Akasema nakuletea. Akaja Suleiman. Sasa hivi nikisimama nikasema sikiliza, hakuna kuoana na Muislamu. Nini kingeenda kutokea? Na huo muda ninapokuambia wanaishi kama mke na unajua vitu vingine vinahitaji hekima sana. Nikamwambia sikiliza, Selemani, hakikisha umetoa mahari. Toa mahari, peleka kwa huyu, wale hiyo mahari, nendeni mkaendelee kuishi. Nilichokuwa nazuia ni kuwatenganisha watu ambao tayari wanakaa pamoja, lakini wana tofauti za nini? Na wana mtoto tayari, lakini wana tofauti za nini? Sasa kinachotokea, Selemani aliniambia hivi, akaniambia mtumishi, mimi sina shida, huyu aendelee kuwa Mkristo, mimi naendelea kuwa Muislamu, tutaishi hivyo hivyo. Sasa hapa maana yake nini? Magomvi ya kiimani kwenye mioyo yao hayapo. Lakini pia magomvi ya kiimani yanaweza yakatokea. Na yametokea kwa watu wengi pia, tunaowajua na tusiowajua. Na ndio maana ukisoma kwenye hapa nimetoa mfano, ukisoma kwenye ile Wafalme wa kwanza 11:32 kuna habari unaikuta pale ambayo inafunua magomvi ya kiimani. Wanapishana kwa sababu ya nini? Wanapishana kwa sababu ya imani zao. Na ndio maana Suleiman aligeuzwa moyo na nani? Na wale masuria na wale wake aliokuwa nao. Waligeuza moyo wake, akawajengea sanamu, wakawa wanaabudu sanamu. Sasa ndio riski ambayo iko, na ndio kitu ambacho makatazo haya, sehemu nyingine inayogusa haya makatazo ni sehemu hii hapa, kwamba magomvi ya kiimani. Mnaweza mkakuta mnaanza kugombana imani, twende tukasali msikitini, twende tukasali Sabato, twende tukasali huku, mnagombana kwa sababu gani? Misimamo ya dini zenu. Na hii sisemi kwamba ni Waislamu tu, hata Msabato na Mluteri, hata Mluteri na Mromani, yaani hiki kitu kinaweza kikatokea. Kwa sababu nini? Umekitazama katika msingi wa nini? Wa dini. Lakini kingine si ni kupoteza dira ya imani. Si kupoteza nini? Kupoteza dira ya imani. Sasa hapa naomba niwafundishe kitu kimoja. Yeah, just be very careful. Kuna mambo mawili nataka nizungumzie hapa. Ninaposema kupoteza dira ya kiimani, maana yake ni nini? Sasa hapa tutoke nje ya imani ya Kikristo, twende kwenye imani nyingine. Yaani leo unaolewa na Budi, wale Buddhism wale, sio? Au unaenda kuolewa na Muhindi ambaye anaabudu nini? Ni Buddha. Anaabudu ile miungu pale, sio? Sasa kwa nini nasema pale? Kwa nini nasema hapa kupoteza dira ya imani? Sasa wewe ni Mkristo, unapokwenda kuolewa na Muhindi, sasa yule mtoto kwa vyovyote dini zetu zilivyo, anasimama katika dini ya nani? Dini ya nani? Ya mama, ya baba? Anasimama kwenye dini ya baba. Sawa? Kwa hiyo imani ya yule mtoto itaelekezwa kwenye dini ya nani? Ya baba. Sasa mababa tuna shida moja. Wababa hatulei watoto. Anaelea mtoto ni nani? Ni mama. Kwa atakako kwenda mama yako, most likely na utafanyeje? Utaenda. Hata kama huyu baba wa Kihindi Kigoma, mama sasa mimi naenda kanisani. Kwa sababu mmekubaliana tunaoana, lakini mimi nitaendelea kwenda kanisani, sio? Usipokubaliana kwenda kanisani ndoa haipo. Ukikubaliana anaweza kwambia toka wewe na wewe unaabudu wapi? Kwenye Buddha au Uislamu. Maana yake pale umepoteza nini? Imani. Yote umeifuta, umeingia kwenye kitu kingine, sio? Sasa ukikubaliana kwamba wewe unabaki kwa Mkristo, mimi nabaki kwa Muislamu, mtoto aliyezaliwa kinadharia atatembea katika nafasi ya nani? Ya baba. Lakini kimalezi, mama akienda kwa Mamposa na mtoto huyo yuko nyuma. Akija kwa mzee wa upako, mtoto huyo yuko nyuma. Kwa hiyo naye anatembea katika dini ya nani? Ya mama sasa. Lakini baba akiwa anamsimama asema mtoto wangu mimi ni Muislamu, ataenda msikitini. Awe na juhudi pia ya kumpeleka wapi? Sababu kama hana mtoto atafutwa na mama. Lakini kuna kitu kimoja kinawatokeaga watu. Na ndio maana nasema kuna vitu msio mnavifunga moja kwa moja. Kuna mtoto atazaliwa ni kweli Muislamu, lakini kila kikaa ndani yake anasikia yeye ni Mkristo. Hamjawahi kukutana na vitu vya namna hiyo? Kila kikaa anashuhudia wewe ni Mkristo. Lakini nyinyi mmezuia huku kwa nguvu zote kuwazuia wala watasoeje wasioane. Lakini Roho Mtakatifu anashuhudia tofauti ndani ya yule mtoto.
Na hiyo ndio hekima ambayo hatuionagi haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama mnaelewa kwenye hilo eneo. Yaani iko hivi, mtoto ambaye anazaliwa huku ndani yake anaona kabisa mimi ni Mkristo. Kwa ataenda tu kwa sababu tu anatakiwa kwenda. Baadaye akikua, akishafika ile miaka pale, anafanya maamuzi sasa mimi siendi tena huko, mimi naenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana.